Tuelekee kaunti ya Tharaka Nithi ambayo ni miongoni mwa kaunti 23 ambazo zinasemekana kuathirika zaidi na baa la njaa humu nchini. Kulingana na takwimu za mamlaka ya kukabiliana na njaa NDMA, asilimia 90 ya mmea katika kaunti hiyo haikuota. Kwa sasa zaidi ya familia 7,000 zinaathirika zaidi, suala ambalo limechangia kuwepo kwa ongezeko kubwa la wanafunzi kuacha masomo. Peter Mungai yuko katika kaunti ya Tharaka Nithi na anatueleza zaidi.
Tharaka Nithi imekuwa ikigonga vichwa vya habari kutokana na baa la njaa. Na wiki iliyopita jamaa mmoja alidaiwa kumchinja mbwa na kumfanya kitoweo kwa kile alichokisema kwamba hakuwa na chochote cha kupika nyumbani. Nimeweza kutembelea kaunti hii ili kuweza kutathmini hali ilivyo, na nimeweza kuzungumza na wananchi ambao ni wenyeji wa wadi za Marimanti na Chiakariga ambao wananieleza vile hali ilivyo katika eneo hili.
Watoto wanakuja nyumbani wanakosa kitu ya kurudi naye shule. Hata njaa yenyewe shuleni hakuna kitu ya kupikiwa watoto.
Kulingana na mamlaka ya kukabiliana na baa la njaa nchini NDMA ni kwamba asilimia 90 ya mazao katika kaunti hii hayakuweza kumea, na wenyeji ambao wako katika maeneo ambayo yameathirika zaidi wanautumia utamaduni wa kutengeneza vyondo na mikeka ambayo huwa wanaiuza kati ya shilingi 20 na 40, na wanasema kwamba fedha hizi haziwatoshi kugharimu ama kujikimu kununua vyakula.
Kwa wiki moja naweza tengeneza mikeka kama tatu ama nne. Hiyo pesa sasa ndio tunatumia kununua chakula, kulipia watoto karo, sababu najua huku ni kungumu, hakuna mvua na mazao, si unaona kama sasa ukiangalia penye kumekauka.
Sasa hii nimekaukiwa kabisa, ndio maana nimerudi nyumbani niweze kusaidia wazazi wangu kutengeneza mikeka ambayo ninatengeneza saa hii.
Kutokana na hali hii ya kiangazi, bei ya mifugo imeweza kwenda chini sokoni, nayo bei ya nafaka imeweza kupanda juu kwa ajili ya wafanyabiashara wanaenda katika kaunti zingine ili kutafuta nafaka ambazo wanaziuza sokoni.
Chakula yenyewe yenye tunanunua tunaenda kununua kwa kaunti zingine na bei ya juu sana, yenye hata ukiuza mwenyewe hata faida yenyewe hakuna ile faida kubwa, kwa vile utatumia gharama na wenye kununua pia hawana pesa. Unaweza kaa na gunia hata kwa siku mingi sana bila kuenda, ama one month bila kumaliza gunia moja, juu watu hawana hata pesa ya kununua.
Kulingana na mwakilishi wa wadi ya Marimanti Susan Ngugi ni kwamba serikali kuu na serikali ya kaunti hazijaweka mikakati maalum kuwezesha wenyeji wa kaunti hii ili kuweza kutumia maji ya kilimo.
Sisi kama serikali hatujajua kuweka priority za kwanza. Priority ya kwanza ya Tharaka ni maji, ya pili ni barabara. Mto Tana peke yake iko na maji ya kutosha ya Mtharaka kulima nayo bila hata kutegemea mvua.
Wakati kwa usiku ndio tunapatanga maji, ndio unaona mitungi yetu iko hapa kwa wingi. Wengine wanazanga hapa, inalalanga hapa, hata sisi tunalalanga hapa usiku, mchana ndio tunaenda. Hakuna maji hata nyumbani ya kupika.
Kaunti ya Tharaka Nithi ni miongoni mwa kaunti 23 ambazo zimeathirika zaidi na baa la njaa, na zaidi ya boma 7,000 zimeathirika na baa la njaa katika kaunti hiyo. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Tharaka Nithi, jina langu ni Peter Mungai.